Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Zinakufikia ikiwa tu umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nchi tofauti na Tanzania, basi niandikia hapo pia unasikiliza kutoka nchi gani Tanzania. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, namna tu ambavyo imeamua kuweza kufanya maboresho ya kikosi chake, na namna tu ambavyo umeenda kuona shughuli ambayo imeanza kuitoa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mpaka kuweza kufikia hatua ya nusu fainali, na mwisho wa siku kuingia fainali dhidi ya Simba. Hapa nazungumzia FA. Pia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeweza kuona shughuli yake nafasi ya pili, huku ikiweza kusubiri hatima yake na Simba kuweza kuamua nani anaweza akawa ni bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Sasa unafahamu usajili mpya ambao unafanywa ndani ya kikosi cha Da Young African. Sasa hivi wameweza kuamua kufanya usajili wa kimya kimya timu zote hizi mbili kubwa hapa barani Afrika na Tanzania. Nazungumzia Simba na Yanga, kila mmoja amekuwa akiweza kuficha taarifa kuhusiana na usajili wake, lakini taarifa siku zote huwa hazijifichi kuhusiana na usajili ambao unafanywa na vilabu hivi vikubwa. Sasa unafahamu kuhusiana na usajili wa kipa mpya, hapa nazungumzia Beno Kakolanya kuweza kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na mwisho wa siku kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Da Young African ikiwa ni mbadala wa Metacha Mnata. Unafahamu sakata la Metacha Mnata na klabu yake ya Yanga limekuwa likiweza kuzua taswira mpya kila kukicha kuhusiana na sakata hilo, baada ya kuweza kuwatukana mabosi zake. Hapa nazungumzia mashabiki kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting na kuweza kusimamishwa, lakini mpaka sasa hivi hatima haijaweza kujulikana, na meneja wa mchezaji huyo ameweza kufunga kuhusiana na dili ambalo anatakiwa kumpa Metacha kuhusiana na yeye kwenda kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa kwamba GSM ameweza kufungua mifuko na kuona kabisa mbadala wa Metacha anafaa kuweza kupewa nafasi hiyo Beno Kakolanya ambaye yupo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini amekuwa akishindwa kupata nafasi ya kutosha kuonesha uwezo wake. Unafahamu pia ubora wa Beno Kakolanya, moja kati ya magolikipa wazuri ambao wameweza kufanya saves nyingi sana na wanaifahamu na wana experience ya kutosha ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa shughuli ambayo anaweza kuitoa Beno Kakolanya, lakini ameshindwa kufua dafu mbele ya Aishi Salum Manula. Lakini unafahamu anapoweza kuumia Manula, basi tegemeo kubwa linakuwa kwa Beno Kakolanya. Lakini sasa hivi utaweza kumwona msimu ujao ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria. Hapa anazungumzia Da Young African. Sasa kauli ya Beno Kakolanya baada ya kuweza kusaini kandarasi ya miaka mitatu kuweza kuitumikia klabu ya Da Young African, ameweza kufunga kwamba na kusema kwamba amefurahi kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria kwa mara nyingine tena, kwa sababu unafahamu Beno Kakolanya alikuwa ndani ya kikosi cha Da Young African, lakini mwisho wa siku aliweza kutimka kukimbilia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaweza kuona ni shughuli gani ambayo GSM ameamua kuweza kukizatiti sasa hivi kikosi chake ili msimu ujao kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa tu ligi ikiweza kumalizika Da Young African akiwa nafasi ya kwanza au nafasi ya pili, Basi atashiriki mashindano hayo ili kuangalia namna gani tu ya kuweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Usajili huu wote unaweza kuona ukifanyika sasa hivi na maboresho haya chini ya kocha mpya, anazungumzia Nasri Nabi, akiwa anahitaji kuweza kuona vijana wazuri kabisa ndani ya kikosi chake, na pia ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao hawahitaji ndani ya kikosi chake. Kwa hiyo ongezeko linakuwa ni kubwa na pia wanaotoka ni wengi, ndio maana umeweza kuona usajili kama huu. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.